Majeshi ya ulinzi ya Israel yamepanua operesheni zake za kijeshi na kusisitiza kwamba kundi la wanamgambo la Hamas ndiyo lengo la operesheni yao na sio watu wa Gaza. Lakini wakati ripoti na picha nyingi zikiibuka na kuonyesha uharibifu mkubwa katika maeneo ya raia, mwelekeo wa Israel na msaada unaoendelea kutolewa na Marekani unaendelea kuangaliwa kwa kina. Akionekana kwenye kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week, mshauri wa usalama wa taifa Jake Sullivan amethibitisha msimamo wa Marekani katika swala hili.
What we are providing to Israel is subject to the laws of war, to the requirements that steps be taken to protect innocent life.
Kile tunachotoa kwa Israeli kiko chini ya sheria za vita na mahitaji kwamba hatua zichukuliwe kulinda maisha yasiyo na hatia. Hayo ndiyo matakwa tunayoweka wakati wowote tunapopeleka silaha nchi nyingine.
Those requirements we impose anytime we transfer weapons.
Baadhi ya ndugu wa mateka waliochukuliwa na Hamas wakati wa shambulizi la kigaidi la Oktoba 7 kwa Israel wameelezea wasiwasi wao kwamba mashambulizi ya ardhini huenda wakawaweka wale waliotekwa katika hatari. Lakini Sullivan aliongezea kwamba kuna juhudi kadhaa zinazoendelea kuwarejesha nyumbani salama.
We are prepared to support humanitarian pauses so that hostages can get out safely, and we will keep working at that every day.
Tuko tayari kutoa msaada wa kibinadamu ili mateka hao waweze kutoka kwa usalama. Tutaendelea kufanyia kazi hilo kila siku.
Vita vya kuiangamiza Hamas vinaonekana ni jambo lisilowezekana, kazi ambayo huenda ikachukua miezi, kulingana na jenerali mstaafu wa jeshi Robert Abrams ambaye pia alifanya mahojiano na kituo cha televisheni cha ABC.
The defense that Hamas will put up in that very, very dense urban terrain, unlike anything we've seen in recent years, is going to require some very fierce fighting and simultaneously trying to ensure that the Israelis do not target unwittingly the locations of the hostages.
Ulinzi ambao Hamas utaweka katika eneo lenye watu wengi, maeneo ya mijini, ni kitu ambacho hatujaona katika miaka ya karibuni. Kutahitajika mapambano makali sana na sambamba kujaribu kuhakikisha kwamba Waisrael hawalengi bila kujua maeneo ambayo wako mateka.
Jenerali Abrams pia alifafanua kuhusu masuala ambayo yanahitaji kushughulikiwa baada ya mzozo wa jeshi kufikia mwisho.
Hamas was created as a result of a lack of a separate Palestinian state.
Hamas iliundwa ikiwa ni matokeo ya ukosefu wa kupatikana kwa taifa la Palestina, suluhisho la mataifa mawili ambapo watu wengi wamezungumzia hilo.
Two-state solution, as many people have talked about.
Hilo ni vyema liwe sehemu ya swali.
That has to be somewhere.
Je, hili litamalizika vipi?
You ask, how does this end? That has to be part of it.
Hili ni vyema liwe sehemu ya maelewano.
Wakati huo huo, idara ya Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi wa Palestina walielezea wasiwasi wao Jumapili kwamba watu wanaovamia kwenye ghala zao huko Gaza ni dalili kwamba utaratibu wa kiraia unaanza kuvunjika.
Continuiamo a pregare per l'Ucraina,
Onyo limekuja wakati Papa Francis alipotoa tena wito wa sitisho la mapigano huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka, wengi wao wanaaminika kuwa na uraia wa mataifa mawili.
anche per la grave situazione in Palestina e Israele e per le altre regioni della guerra.
Khadija Riami, VOA, Washington.
A Gaza in particolare si lasciano.